Mpendwa, Mungu anasema kwa neno lake, Ezekieli, kitabu cha Ezekieli 33, 33 mstari wake ni wa 4. Basi mtu awaye yoyote akisikia sauti ya tarumbeta, wala haonywi, wala haonywi, upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Mungu anasema unaposikia sauti ya parapanda, parapanda inapopigwa, maonyo yakitolewa, kama hautaonyeka na kutubu, Mungu anasema damu yako itakuwa kichwani mwako, kichwani mwako mwenyewe. Parapanda ni nini? Isaia 58 mstari wa kwanza. Isaia 58 mstari wa kwanza. Piga kelele, piga kelele, usizuie, paza sauti yako kama tarumbeta. Piga kelele, usizuie, paza sauti yako kama tarumbeta, watangazie, watangazie watu wangu uasi wao, na kwa nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kumbe tarumbeta ikipigwa ni wakati unatangaziwa dhambi zako na makosa yako. Usipotubu ukamwamini Yesu, Mungu anasema damu yako itadaiwa kichwani mwako mwenyewe. Washerati sasa wanaambiwa wageuke kwa usherati. Unalala na bibi wenyewe, tarumbeta inakwambia waachane naye, unaonywa. Wafanye masturbation, waangalia pornografia, hauwatii wazazi, waiba, we ni mlevi, ugoro na we pombe. Mungu anakwambia geuka kutoka kwa hayo yote, umwamini Yesu Kristo, umwamini Yesu Kristo. Mathayo 4, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuambia utubu, geuka kwa njia mbaya, amini damu yake, utakaswe, uishi maisha matakatifu. Umeonywa, umeonywa. Ya Mungu amekuonya. Mungu anakuonya, anakuambia geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya. Njia mbaya unaijua, njia mbaya unaijua. Mungu anakuambia ondoka kwa njia mbaya, geuka kwa matendo machafu, wachana nayo. Mungu anakuambia wachana nayo. Maisha gani unaishi? Hayo maisha unaishi yanampendeza Mungu? Maneno unaongea kila siku yanampendeza Mungu? Yana hofu ya Mungu ndani yake? Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Hiyo ni toba. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Pornografia unaiangalia wewe, Mungu anasema hata ruhusu jicho lolote linaloangalia pornografia limuone. Watakaomwona Mungu ni watakatifu. Sawa, sawa.
Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, mlilie Mungu. Mungu anasema yuko karibu, yuko karibu na moyo uliovunjika. Mungu anasema yuko karibu na moyo uliopondeka. Warning. Utafanya nini na maonyo ya Mungu? Mungu anasema tarumbeta ikipigwa, ukionyeshwa makosa yako, usipotubu ukamwamini Yesu, dhambi yako itakuwa juu ya kichwa chako. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, ondoka. Si mke wako, wachana naye. Si mume wako, wachana naye. Utakufa kama mpumbavu. Kabla haijafikia hapo, ondoka kwa njia mbaya. Haujaolewa lakini unazini. Kwa nini asikuoe huyo ambaye unazini naye? Kwa nini msioane? Mmekuwa watu wakubwa, mwajua tendo la watu wakubwa, oaneni. Mungu hapendi upuzi, ondoka kwa upuzi huo. Mungu anataka toba. Usifikirie mbinguni kunaingia washerati, hakuingii wazinzi huko. Mungu anasema ukionywa, ukionywa, chukua hatua. Kama utachukua hatua ya kutubu na kumwamini Yesu, Mungu anasema damu yako itakuwa kichwani mwako mwenyewe. Mungu anataka toba. We unaiba, uko na miungu mengine, Mungu anakuambia ondoka kwa njia hiyo, ondoka kwa mwenendo huo, geuka kwa njia mbaya, tubu maovu yako, wachana nao. Mungu ni mtakatifu na ndani yake hakuna dhambi. Mungu hakai na wenye dhambi. Mungu hakai na wenye midomo michafu. Mungu hakai na walevi. Mungu hakai na wafisadi, maana yeye si mfisadi, lakini anampenda, anapenda nafsi yako, anakuambia geuka kwa ufisadi, geuka kwa njia mbaya, geuka kwa mwenendo mchafu, tubu dhambi, mwamini Kristo. Yesu ni mwana kondoo wa Mungu. Yesu alitolewa kama kondoo ili azibebe dhambi za mwanadamu, azipeleke msalabani, azioshe na damu yake mwenyewe. Musa alichinja kondoo, Abrahamu alichinja kondoo, Daudi alichinja kondoo, Sulemani alichinja kondoo, manabii walichinja kondoo. Mungu anamtoa Yesu kama kondoo. Yesu anatolewa kama kondoo wa Mungu ili dhambi za kipuzi, dhambi za Adam, dhambi za mwili, makosa maovu yaondolewe, uoshwe, utakaswe, uishi maisha manyoofu, maisha yanayompendeza Mungu, maisha masafi, maisha matakatifu. Haturuhusiwi kule. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Tarumbeta inapigwa kila mahali, unasikia geuka kwa njia mbaya. Mimi si mhubiri peke yake niliyokuonya, wahubiri wengi wanakuonya utubu dhambi zako, ni tarumbeta hizo. Swali ni utafanya nini? Will you respond? Utatubu? Utachukua hatua ya kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo? Mungu si mnafiki. Mungu si mnafiki na hakai na wanafiki. Weza kuwa mzuri nje, lakini ndani umeoza. Maovu yanaendelea kwa moyo wako. Mungu anataka toba. Yohana 1:29. Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia. Yohana akasema tazama. Yohana akasema tazama, mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu anakuja kama mwana kondoo kwa watu waliotubu na kumwamini, kwa watu ambao watubu.
Itakuwa hasara kwao.